Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena wana Padre Pio. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tusikate tamaa, tusichoke kuomba. Tuzidi kumtumainia tu Mungu. Unapomtumainia Mungu, mwenyewe anashughulika na mahitaji yako. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 18, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 8. Basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Alisema, katika mji mmoja kulikuwa na hakimu ambaye hakuwa anamcha Mungu wala kumjali binadamu. Katika mji huo huo kulikuwa pia na mama mmoja mjane ambaye alimwendea huyo hakimu mara nyingi akimwomba amtetee apate haki yake kutoka kwa adui yake. Kwa muda mrefu huyo hakimu hakupenda kumtetea huyo mjane, lakini mwishowe akajisemea, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu, lakini kwa vile huyu mjane ananisumbua nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa. Basi Bwana akaendelea kusema, sikieni jinsi alivyosema huyo hakimu mbaya. Je, ndiyo kusema Mungu hatawatetea wale aliowachagua ambao wanamlilia mchana na usiku? Je, atakawia kuwasikiliza? Nawaambieni, atawatetea upesi. Hata hivyo, je, kutakuwako na imani duniani wakati mwana wa mtu atakapokuja? Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali daima bila kukata tamaa. Tusali daima bila kukata tamaa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Ni jukumu letu kama wanadamu, kama Wakristo, kudumu katika sala, kudumu katika kumtumainia Mungu. Mara nyingi tunapoona kwamba kile ambacho tumeombea ni kama hakijajibiwa au kimechelewa kujibiwa, tunaanza kukata tamaa, nasema sitaomba tena. Unasikia mtu anasema niko disappointed, kana kwamba ulikuwa umeingia kwenye contract na Mwenyezi Mungu kwamba akufanyie ama asipofanya unakuwa disappointed na yeye. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli kuhusu ile story ya wale vijana watatu, Meshach, Shadrach na Abednego, wakati Mfalme Nebukadnezar alikuwa amesema kwamba watatupwa kwenye moto, akawaambia tutaona kama Mungu wenyu ataokoa. Walimwambia hivi, Mungu aweze kutuokoa asituokoe, sisi tutaendelea kumtumainia Mungu na hatutaabudu miungu yako. Ujue sisi wakati mwingine watu wanamwabudu Mungu kwa sababu amemtendea muujiza, kwa sababu sala yake imekuwa answered. Sala ijibiwe, sala isijibiwe, sala ichelewe kujibiwa, ni jukumu lako la kumsadiki na kumtumainia Mungu. Sio kuanza kusema niko disappointed. Sio kuanza kusema uko disappointed. Sio kuanza kusema kwamba oh, unaona Mungu ameniacha. Na mara nyingi the same same people Unaona wanaenda kwa waganga, kwa wachawi, wanapewa dawa hazifanyi kazi, lakini hawasikii, utasikia wakisema wako disappointed na mganga. Na kwanza huko walilipa. Ni kuomba neema ya kudumu katika sala bila kukata tamaa, hasa wakati mambo inaonekana kana kwamba haijajibiwa. Sala zinaonekana kwamba hazijibiwi ama hazijajibiwa. Tunakaa kukata tamaa, kaa kusikia kuchoka kwamba sitaendelea na kusali tena, sitaendelea na kwenda kwa padri tena nisaidie kwenye maombi, naona maombi haisaidii. Kristo anatuambia tusisitize kwenye sala. Pengine siku ya kwanza utapata, siku ya pili utapata, ya tatu utapata, mpaka hata ya 10, hata ya 20. Ndio bado unafanya nini? Sala zako zinajibiwa. Haujui mbona haujapata majibu siku hilo. Pengine Mungu anajaribu uvumilivu wako. Pengine mfalme wa Persia amekuja kuzuia baraka zako barabarani. Alafu unaanza kulalamika. Unalalamikia nini? Weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu na sali bila kukata tamaa, bila kuchoka. Sali bila kukata tamaa, sali bila kuchoka. Sali. Endeleza maombi. Wacha kukata tamaa. Acha kukata tamaa. Unapokata tamaa unajiharibia. Unajiharibia. Ndio maana Kristo anatufundisha siku ya leo tuwe watu ambao wanaweza dumu katika maombi. Tuwe watu ambao watadumu katika sala. Dumu katika sala. Dumu katika maombi. Unapodumu katika sala, unapodumu katika maombi, Mungu naye hukutetea, Mungu naye hukufungulia njia zako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kama umeombea vitu, umeombea jambo fulani, wengine kwa siku mbili, kwa siku moja, kwa wiki, kwa mwezi, kwa miezi, kwa mwaka, kwa miaka, alafu unafikiria kwamba imetosha. Haijatosha. Sisitiza katika maombi. Na waombee neema ya kusisitiza katika maombi, neema ya kudumu kwenye kusali. Unapodumu kwenye kusali, unapodumu kwenye kusali, Mungu anakuongoza na mwenyewe anakufungulia njia zako. Mwenyewe anakufungulia njia zako. Unapata ushindi na unapata mazuri mengi kutoka kwa taraka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kusali bila kukata tamaa. Bila kukata tamaa. Bila kusema mimi nimeomba sana, Bila kuanza kusema niko disappointed. Disappointed, ulikuwa na agreement na Mungu? Disappointed na umezurura kwa waganga huku nje, kwa wachawi, na bado hawajakupea majibu, hujapata matokeo mazuri, na hujaisema uko disappointed na wao. Ujue tuangalie jinsi tunavyo relate na Mwenyezi Mungu, tunavyosali, tunavyopeleka mambo yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tusiongee tu vitu au tusiwe discouraged mara moja. Pengine hata vitu zingine inahitaji kwamba tujiangalie, tujisafishe ndio tuende kuomba. Pengine ni madhabahu za kwenyu, pengine ni vitu ambazo ulijichanganya nazo na zikafunga maisha yako. Zilipofunga maisha yako, ni wakati sasa wa kufuta hizo vitu kwanza, ndio uingie kwenye sala kabla hujaanza kuambia Mungu uko disappointed. Na shetani anatumia hiyo fursa kukuharibia safari ya sala ambayo umeanza. Okay, uko disappointed na Mwenyezi Mungu, kwa hivyo utaenda wapi? Hatuna tegemeo lingine. Unaposema Mungu ameniacha, kwa hivyo hata mimi siombi tena, hatuna mahali pengine pa kuenda. Ni lazima tumkimbilie Mwenyezi Mungu, lazima tusali, lazima tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kweli tusikate tamaa katika sala. Ujue shetani anatumia hiyo mbinu ya kukatisha watu tamaa katika sala ili watu waache kuomba, tuache kuomba, ndio aendeleze kazi yake, ndio aendeleze ufalme wake, ndio aendeleze mambo yake. Anataka tuache kusali. Usiache sala kwa sababu unajisikia umechoka. Usiache sala kwa sababu sijui unajisikia namna gani. Usiache sala. Zidi kuomba, zidi kumtumainia Mungu, zidi kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Huyu Mungu tunapoweka hivyo imani yetu kwake, ndio yeye anaenda kututetea, ndio yeye anaenda kutupigania katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba tu Mungu, vile mnasikiliza hili somo, hata mara moja, hata uone maombi yako haijajibiwa, umekuwa mgonjwa, umeenda umeomba, unaona hujabadilika, hujapona, maumivu inaendelea, endelea kusali. Ni heri tu ufe ukiwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo nawaomba wana Padre Pio, tusiwe na yeyote ambao unasikiliza, tusiwe watu wa kukata tamaa katika maisha. Watu wengi wanakata tamaa, hawana ile roho ya persistence ya kusema mimi Mungu ninaendelea kutumainia, sina mahali pengine, ninarudi tena kwa Mwenyezi Mungu, ninarudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Hawana hiyo. Kwa hivyo ni neema ya kipekee ya kuombea kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu aweze kutujalia neema ya kuendelea kumsadiki, ya kuendelea kumtumainia. Tusichoke, usichoke, nisichoke, sisi wote tusichoke kumtumainia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusichoke. Kwenye somo letu la leo, mfano ambayo Kristo anatumia mwenyewe, Kristo anatumia mfano wa kuonyesha kwamba lazima tusali daima bila kukata tamaa. Kumbe unapokata tamaa unamkosea Mungu, sio vizuri. Unamaanisha kwa Mungu hawezi. Kama Mungu hawezi, unamaanisha nani ataweza? Shetani. Shetani hawezi.
Unafikiria, kama unakata tamaa, ujue kukata tamaa ni kutoa imani. Nimetoa imani yangu kwa Mwenyezi Mungu. Kama nimekata tamaa katika sala, kwa sababu njia ya sala ndio inatuunganisha na Mwenyezi Mungu. Njia ya sala ndio inafanya tuzungumze na Kristo. Kama hutaki kufuata hiyo njia ya sala, unataka kufuata nini? Unataka nini ingine ifanyike? Unataka mambo gani itendeke katika, unataka shida zako mpelekee nani? Umeomba mara ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja mzazi ameniletea mtoto wake nikamwombea. Wakaenda, kanipigia simu, Father, hiyo shida bado iko, nikamwambia rudi. Akarudi tena, tena alikuwa anasafiri kutoka mbali anakuja. Kaenda akasema, Father, bado haijashika vizuri. Nikamwambia rudi. Baada ya maombi ya siku ya tatu, ya mara ya tatu, hiyo shida ikaenda na ikaenda. Sasa wewe umeomba tu mara moja, umesali tu mara moja, alafu hapo umeshaanza kusema kwamba umeshaanza kukata tamaa, kana kwamba ulikuwa na contract na Mwenyezi Mungu kwamba kila ambacho ulikuwa unaomba lazima akufanyie wakati huo, asipokufanyia amechelewa, unaachana na yeye. Watu wanatafuta maombi, watu wanasisitiza katika sala. Acha kukaa hivyo. Tumia hata maisha yetu ya kawaida, kule ambako watu tunafanya kazi. Pengine unaweza enda kuomba ruhusa kwamba naomba ruhusa niende nyumbani, kuna mazishi, kuna mgonjwa, kuna nini, kesho nisikuje. Mkubwa anakuambia ukuje unione saa fulani. Unaenda, anakuambia niko na meeting, ukuje saa fulani. Unaenda, anakuambia sasa fanya hivi, saa 10 ukuje, kabla hujaenda nyumbani kupitia hapa nikuambie. Unaenda unapata amefunga ofisi, lakini unapata kesho umeamkia kwenda kumwangalia ili akupe ruhusa. Na mbona usifanye hivyo wakati wa mahusiano yako na Mwenyezi Mungu? Mbona usifanye hivyo? Mbona kwa Mungu unataka kucheza naye kwamba unamharakisha, asipokufanyia unaanza kusema I am disappointed. Jamani, tubadilike. Tusimkasirishe Mwenyezi Mungu. Okay, you are disappointed. Go. Enda tuone utafika wapi. Fanyako yenye utaweza alafu tuone. Kuna vitu tunafanya na tunafikiria yani ni kutaka kuremote Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mungu ni Mungu. Hata tustahili kusimama mbele yake. Ni kwa neema yake, ni kwa huruma yake. Na mwenyewe anajua what is best for us. Na anajua ni wakati gani wa kutupa. Tuchunge tusije tukafanyiwa kitu kibaya. Tuchunge tusije tukaongea mbaya mbele zake Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kukata tamaa katika maisha. Tusije tukaongea mbaya. Mdomo wako. Chunga usije ukamkosea Mungu na mwanadamu. Ukafikiria wewe kama mwanadamu uko na mbinu zako ambazo zitakusaidia kuliko mbinu za Mungu. Usije ukafikiria uko na jinsi, mimi nitafanya tu hivi na hivi na hivi. Hamna. Mtegemee Mungu, msadiki nani? Mwenyezi Mungu. Sasa Kristo, ikiwa Kristo ambaye ni Mungu ametoa mfano, anatoa mfano wa mjane na hakimu kuonyesha jinsi nitakana tudumu katika sala bila kukata tamaa. Sasa wewe ni nani ambao unakata tamaa? Umesali tu siku moja hivi nakata tamaa. Tunaambiwa hakimu hakuwa anamcha Mungu hata kidogo. Alafu mjane alikuwa anadai haki yake. Kumbuke mjane tayari amepoteza mume, tayari ako na mapungufu, lakini hajaanza kusema oh, unaninyima haki kwa sababu mimi ni mjane, waanze kulielia hapa. Hapana, hapana. Yeye anaendelea kujitoa mbele zake Mwenyezi Mungu. Yeye anaendelea kumsadiki Mungu. Yeye anaendelea kudai haki yake kwenye hakimu. Sasa hivi ndio inatakana tudai haki. Anaenda apewi, anaenda apewi, lakini hachoki, hakati tamaa, kwa sababu anajua hapo ndio anatakana apate haki yake, sio mahali pengine. Kwa hivyo hata akiacha kuenda, hatafaidikia mahali pengine, hatasaidikia mahali pengine. Hata wewe unapokata tamaa, unaacha kusali, unasema uko disappointed. Je, unafikiria utasaidikia mahali pengine? Unafikiria kuna mahali pengine utasaidikia? Hapana, hapo ndio utapata haki yako, hapa kwa Mungu. Kwa hivyo tunahitaji persistence in prayer. We sali, haijalishi umechukua muda gani ndio ile ombi lako likuwe answered. Wewe sali na endelea kusali. Sala yako ijibiwe saizi, ijibiwe kesho, ijibiwe next week, ijibiwe next year, ijibiwe baada ya miaka 10. Wewe endelea kusali, endelea kubisha katika mlango wake Mwenyezi Mungu. Roho ya kukata tamaa ni mbaya. Ni roho ni shetani anakusukumia hiyo roho ukate tamaa ili usisaidike. Ili unajuaje kama kesho ndio unaenda breakthrough yako inafanyika kesho? Na we leo ndio unakataa maombi, unasema uko disappointed. Disappointed, ulikuwa na contract na Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo tujiangalie kila mmoja wetu. Tusiwe watu wa kukata nini? Tamaa. Sasa huyu mjane alisisitiza kwenda kudai haki yake kwenye huyu hakimu. Hakuacha. Alisisitiza. Alisisitiza. Alisisitiza kwenda kudai haki. Hakuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuacha. Hata wewe jifunze kusisitiza kumlilia Mwenyezi Mungu, kusisitiza kuomba baraka zake Mwenyezi Mungu, kusisitiza kuambia Mungu mashida zako. Usiache kusali, usikate tamaa. Huyu mjane hakukata tamaa, na kweli alifanya vizuri kuendelea kusali, kusisitiza kuomba, kwa sababu Mungu alijibu maombi yake. Kwa sababu baadaye hakimu aliona, huyu mama ataendelea kunisumbua, wacha tu mimi nimpee haki yake Afanye nini? Aende. Alimpea na anasema alikuwa hakimu mbaya. Na Mungu wetu sio mtu mbaya, ni Mungu mzuri. God is goodness. Mbona asikutetee? Ni wewe ambao umekata tamaa. Ni wewe ambao unajiona kwamba Mungu hasaidii. Ni wewe ambao unaona sala hazisaidii. Sawa? Haya, enda ukajaribu kwingine. Siku ile utashindwa, utarudi utatupata tuko. Tutakusaidia kwenye kuomba. Nenda ukazurure. Hakimu ambaye alikuwa mtu mbaya alisema, lakini kwa vile huyu mjane alisema hivi, ingawa mimi simchi Mungu wala simjali binadamu, hamchi Mungu wala hamjali binadamu, lakini kwa vile huyu mama, huyu mjane ananisumbua, nitamtetea, la sivyo ataendelea kufika hapa na mwisho atanichosha kabisa. Ataendelea. Wewe umekuja tu kwa mara moja, umeenda tu mara moja kwa Mungu, umeanza kulalamika, nimeenda kwa Mungu mara moja. Neno la Mungu linasema tusikieni, sikilizeni jinsi alivyosema huyu hakimu mbaya. Je, ndio kusema Mungu hata watetea wale aliowachagua ambao wanamlilia mchana na usiku? Je, wewe unamlilia Mungu mchana na usiku? Ama umelia tu hata mchana mmoja ama usiku mmoja na umeanza kusema Mungu amekusahau, unaanza kukata tamaa. Mlilie Mungu mchana na usiku mpaka kieleweke. Acha kukata tamaa. Na mwambieni atawatetea upesi. Kumbe tukiwa persistent in prayer bila kukata tamaa, Mungu atatutetea. Naomba wana Padre Pio na wote ambao mnanisikiza. Kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu ni kuwa persistent, kuomba bila kukata tamaa. Naomba hiyo neema ya kuomba bila kukata tamaa iwe juu ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu tunakushukuru kwa wakati huu. Tunakushukuru kwa wana Padre Pio na wote ambao walisikiliza hili somo. Kwa njia ya kipekee naachilia neema zake Mwenyezi Mungu juu yenu, naachilia mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Nikisimama kinyume na mabaya, tukisimama na kinyume na roho mbaya. In particular, roho ya kukata tamaa, kwamba watu wanakuja maombi siku moja, watu wanaomba tu kidogo, anafikiria Mungu amemwacha, anapoona ombi lake limechelewa kujibiwa, anafikiria Mungu amemwacha. Naanza kukataa na kukemea hiyo spirit ya kukata tamaa. Mungu tupe hiyo neema, tusikate tamaa katika maisha yetu, tuendelee tu kusali, tuendelee kumlilia Mwenyezi Mungu. Mungu tupe hiyo neema ya kuomba usiku na mchana, kuomba kila wakati, kumlilia Mungu na kupeleka nia zetu kwa Mwenyezi Mungu. Tembea roho ya Mwenyezi Mungu, tembea ukiimarisha imani ya Wakristo, tembea ukiimarisha imani ya watoto wako kwako. Vile tunakutumainia wewe, usiache tuteseke, usiache tufungiwe nje, njia zetu zifunguke, tupate kibali na tupate favor kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mambo mengi ambayo tumeombea, Mungu Mengine umejibu, mengine bado. Tupe matumaini ya kukaa na kusali tukijua kwamba unaenda kujibu, haujatusahau hata kidogo. Na pia tujue ni kwako tu tutapata breakthrough, hakuna ushindi mahali pengine, ni kwako tu. Wewe ndio unaenda kututetea na kutupigania. Mungu, tutetee katika kesi zetu, tutetee katika maisha yetu, tutetee katika kila jambo ambalo tunafanya. Neema za Mungu zidi kuonekana na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kuonekana juu ya maisha yetu. Mungu atulinde na Mungu atukinge na mabaya yote shetani. Naombea mahitaji yenu ya kila siku, Mwenyezi Mungu aweze kuyajibu, ili yote ambayo mnaomba kutoka kwa mikono za Mungu yaweze kujibiwa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee tuwe kweli na roho ya kutokata tamaa katika maisha na katika sala. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kusali, tuzidi kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea hiyo neema, endelea kutuombea ushindi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.